Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwenye kipindi cha mjadala wa Roho Mtakatifu, na siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia tuwe na mjadala, na tutajadili kitu kinachosema faida ya neno la Mungu, na nayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu wa TV RDK 14, na ukitaka kututafuta kwa namba za simu ni 0753 93 84 57. Ujumbe wako utakuwa unafika kabisa, ila usipige simu wakati tunaendelea na mjadala, tuma ujumbe wako tu mfupi, na nisiwe na maneno mengi ya kusema, nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili aombe kwa ajili ya kufungua kipindi. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo Mfalme, angalia wakati huu tunafungua kipindi hichi, ninakusihi Roho Mtakatifu ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako tunapoenda kujadili, ukatufundishe mwenyewe jemedari, ukawe pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kipindi chetu kipo hewani kabisa, na kama ulikuwa upo mbali na redio yako, sogea jirani na redio yako na mshtue na ndugu yako kwamba kipindi cha mjadala ndani ya Roho Mtakatifu sasa kimeanza, ili aje ajifunze kitu na aondoke na kitu kipya. Na kitu tumesema tunachoenda nacho ni faida ya neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu utapata vitu gani? Sasa nisiwe na mengi ya kuzungumza, nimkaribishe mtumishi wa Mungu atuzungumzishe nini maana ya neno la Mungu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya neno.
Kabla hujaendelea, jitambulishe majina yako alafu utupe maana ya neno la Mungu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepewa fursa ya kuzungumza kwa habari ya mada inasema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya neno la Mungu, tunazungumza kwa habari ya mafundisho yaliyombeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno ukisoma kwenye Yohana linatuambia, Yohana 1:1 inazungumza inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumza neno tunazungumza kwa habari ya Mungu, kwamba kwenye neno la Mungu kumembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa habari ya neno la Mungu, maana yake tunazungumza kwa habari ya Mungu kiujumla, kwa sababu neno ni Mungu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapo kwamba neno ni Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya neno, tunazungumzia kwa habari ya Mungu, na kwa tafsiri nyingine amesema kwamba neno limembeba Mungu. Kwa hiyo unapata kitu hapo kwamba mtu akikuuliza nini maana ya neno, yamkini ulikuwa hujui, sasa unajua kwamba neno tafsiri yake ni Mungu na kwenye neno kuna Mungu. Sasa nimkaribishe mchangiaji namba 1 atuambie faida ya kuwa na hiyo neno sasa, au na kuwa na huyo Mungu. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi ya kwanza kuchangia mada ambayo iko mezani inayosema faida ya kuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna faida nyingi, lakini nimepewa nafasi ya kuitaja faida moja ambayo ni uwezo wa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu unakuwa na uwezo wa kuzaliwa upya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana yake tunajua kabisa kwamba ukiwa na neno la Mungu kwa wingi, maana yake unapata uzima na unakuwa umezaliwa upya ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumezungumzishwa kwamba kwa habari ya uzima. Kwa hiyo maana yake ukiwa na neno la Mungu unapata uzima na tumaini, tunapata vitu hapo na tunajifunza vitu. Na mchangiaji namba 2 kuna kitu anahitaji kuzungumza, ajitambulishe majina yake na tuzungumzishe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bettina Mwakitalu. Mimi nataka kuchangia kuhusu hiyo mada ambayo iko mezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu unapata utakaso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata nguvu ya utakaso.
Kwa sababu vile unavyokuwa na neno, lile neno linakufanya linafanya utakaso, kwa sababu utakaso maana yake ni kwamba ni kukuondoa kwenye uchafu na kukuingiza kwenye usafi. Kwa hiyo sasa lile neno linakufanya uwe msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 inasema watakase kwa ile kweli, maana neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo sasa ukiwa na neno la Mungu linakutakasa, linakusafisha, linakufanya uwe msafi, usiwe na mambo ya kale ambayo yalikuwepo, labda ulikuwa na matusi, masengenyo, ulikuwa na vitu ambavyo havistahili, lakini ukiwa na neno la Mungu linakutakasa, unakuwa safi, unakuwa karibu uwe sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimezungumzwa hapa, karibu uwe sawa na Mungu. Naomba unipe ufafanuzi hapo, mtumishi wa Mungu, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia karibu uwe sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa tumezungumza kwamba neno la Mungu linaleta utakaso.
Ndio.
Maana yake ukiwa na neno la Mungu maana yake umekuwa mtakatifu. Na Biblia ukisoma inazungumza, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili uwe karibu na Mungu ni lazima uwe mtakatifu. Na sehemu nyingine anazungumza anasema, nimewatoa kwa mataifa, kwa watu ambao wenye dhambi, ili muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu manake linatusaidia kutoka kwa mataifa, kwa watu wasiomjua Mungu, kwa watu ambao wamekubali kuenenda na shetani na kuja kwa Mungu. Kwa hiyo ndo tafsiri ya msemaji alivyosema kwamba unakuwa karibu na Mungu. Manake unakuwa sambamba na Mungu, hauwi mbali na Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mchango wako tu, namba za simu ni 0753938457, na kipindi tulichonacho hewani ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na mada tunayoenda nayo ni faida za neno la Mungu. Hivi kuna faida gani ya kuwa na neno la Mungu kwenye maisha yako? Karibu mchangiaji namba 3.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elini Kikoti. Katika neno la Mungu kuna ahadi nyingi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaachilia baraka nyingi na kuna ahadi nyingi ambazo anaachilia Mungu. Anaachilia mafanikio, baraka zote hizo zinaachiliwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma Mathayo 13 mstari wa 23, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa, yeye ndiye azae huyo 100 na huyu 60 na huyu 30. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatusisitiza lile linalopanda, ule mti unaopandwa katika kwenye maji unakuwa umepandwa, unazaa muda wote.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tumezungumzishwa kwa habari ya kupanda miti kwenye maji, kupanda kwenye ardhi. Sasa tunazungumzia hapa neno la Mungu. Hivi kuna uhusiano gani kati ya kupanda mti kwenye maji na neno la Mungu? Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya kupanda, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno ni mbegu. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukaita neno ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapozungumzia kwa habari ya kupanda, manake tunaliweka neno kusimama kwenye nafasi ya kuwa mbegu. Kwa hiyo linapopandwa, anazungumza kwamba mengine ule ulioanguka kwenye udongo mzuri, maana anatoa tafsiri kwamba ni wale walisikiao neno na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ikiwa mbegu imeanguka kwenye udongo mzuri itaota, na ikiota itazaa sana. Kwa hiyo udongo anaozungumzia ni mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mbegu ambayo ni neno la Mungu ikiangukia kwenye udongo mzuri wa mioyo yetu, uwe na uhakika itazalisha matunda mengi tutakayoyapata sisi, ambayo wachangiaji waliopita wengine wameshayazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine watazidi kuyazungumza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Goodluck. Mimi nitachangia hiyo mada. Ukiwa na neno la Mungu unapata silaha ya maangamizi dhidi ya Ibilisi. Ukisoma Waefeso 6 17 inasema tena pokeeni chepeo ya wokovu na upate upanga wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa mtu uliokoka ukipata upanga wa Roho Mtakatifu unapambana na ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwa habari ya kupokea chepeo, manake anazungumzia kwa habari ya silaha. Sasa tunaweza tukazipata vipi hizi silaha? Ni kuwa tu na Biblia na kulala nayo kitandani, au tunaweza tukazipata vipi hizo silaha? Karibu mchangiaji namba 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hizo silaha tunazipata kwa kulisoma neno la Mungu. Ndio maana tumesema neno la Mungu ni silaha. Manake unapolisoma kila wakati unajifunza jinsi ya kuchukua hizo silaha ili uweze kupambana nazo. Maana neno la Mungu ndilo lililobeba vitu vyote. Kwa hiyo kuna silaha humo ndani ya neno la Mungu, kuna uzima, kuna kila unachokihitaji katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuzipata silaha ni lazima usome sana hilo neno la Mungu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba kuzipata silaha ni lazima usome sana neno la Mungu. Karibu mchangiaji namba 1. Kwenye habari ya kuzipata silaha hapo tunaambiwa neno la Mungu ni silaha. Sasa tunazipataje hizo silaha? Ni pekee tu kwa kulisoma hilo neno la Mungu au kuna njia nyingine mbadala ya kuzipata hizo silaha? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Neno la Mungu limekuwa limeficha mambo mengi sana. Yaani ili mtu uliokoka upate uwezo wa kupambana na mapambano na dhidi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale unapokuwa unaomba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha unamuombea mgonjwa au unaomba na wewe mwenyewe kuhusu madai yako katika Mungu jinsi alivyotuahidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unayapata kwenye neno la Mungu. Yaani unaomba kwa maarifa zaidi. Kwa mfano Mungu ametuahidia mambo mengi, lakini kama sio msomaji wa Biblia unaweza usijue haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sasa neno la Mungu linatusaidia kupata mwanga ni jinsi gani uombe dhidi ya shida au uombe dhidi ya kumdai Mungu kile kitu alichokuahidia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Amen.
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia kwamba neno lipo kama silaha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unazungumza tunaipataje pataje hiyo silaha inayotoka kwenye neno? Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 10 kabla hujafika ile mstari wa 17 anazungumza, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anazungumza mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa ili nguvu zake ziwepo kwetu ni lazima Roho Mtakatifu awepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akiwepo Roho Mtakatifu, yeye uwe na uhakika hata katika neno la Mungu tunalolisoma ana uwezo wa kulifanya silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anazungumza, ukiendelea anasema kupingana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ufalme wa Roho, katika ulimwengu wa Roho. Sasa hatuwezi tukapata silaha ya ulimwengu wa Roho kama hatujampata wa kutupeleka kwenye ulimwengu wa Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tumpate kwanza Roho Mtakatifu atakayetuongoza kusoma hili neno kwa namna gani ili tumshinde shetani.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tumezungumzishwa hapo kwa habari, nimesikia imezungumzwa habari ya kuwa na Roho Mtakatifu, kwamba ukiwa naye huyo atakusababishia kuchukua baadhi ya silaha kwenye Biblia. Sasa unapozungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu, hivi tuainishie hapo, unazungumza kwa habari ya kitu gani? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Napozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, ninazungumza kwa habari ya Mungu huyu huyu ambaye ni neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika uungu kuna utatu mkamilifu wa Mungu.
Amen. Ndio.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Au unaweza ukaita Mungu Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu Baba manake Mungu huyu huyu amejifunua au amejitambulisha kwa watu kama Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumza Mungu Mwana au Neno, maana yake amejitambulisha kwa watu kama mwana au kama neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Roho Mtakatifu ni Mungu huyu huyu, ila amejitambulisha kama Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuongoza wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza ni lazima kwanza umpate Roho Mtakatifu ili upate silaha. Maana yake ni lazima kwanza umpate Mungu, alafu yeye ndo akupe silaha zinazotoka kwenye neno lake ambaye ni yeye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa na huyu Mungu aliyejitambulisha katika Roho, uwe na uhakika hautoweza kuenenda sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu amezungumza kwamba Roho atajifunua kama Roho ili aje kutusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake palipo na udhaifu yeye anasaidia, ambapo sisi hatuwezi tukapata silaha zinazotoka kwenye neno, ila tukiwa na yeye alipojifunua kama Roho anatuwezesha tuzipate hizo silaha.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi hewani ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na namba zetu za simu ni 0753938457, na unatupata kwenye TV RDK 14, YouTube hiyo channel yetu, na utaandika RDK 14 Google utapata ile redio yetu pale, na ukitaka kutupata Instagram utaandika Obey Mwakitaru, ukitaka kutupata Twitter andika Obey Mwakitaru pia, ukitaka kwenda Facebook andika Roho Mtakatifu Duniani, utatupata kwa uzuri kabisa. Na kinachoendelea hapo nini? Faida ya neno la Mungu, na tumaini umepata faida angalau chache za neno la Mungu. Sasa natamani nirudi kidogo kwa mtumishi atuzungumzishe kuna faida ipi au kuna uwiano upi kati ya faida ambazo zinazopatikana na neno la Mungu na kuhusiana na uponyaji, kwa sababu tunaona kuna watu wanafanya miujiza, wanafanya nini. Sasa kuna uhusiano upi kati ya neno la Mungu na miujiza inayoendelea? Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhusiano kati ya neno la Mungu na miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uhusiano mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu nimezungumza kwamba neno ni Mungu, au kwa jina lingine tukisema neno, ukirudi kwenye Yohana pale anaposema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akafanyika kuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno alipofanyika kuwa mwili alikuja na jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu ukisoma kwenye Biblia anazungumza kwenye kitabu cha Yohana anasema, na ishara hizi mtazifanya zaidi nilizozifanya mimi. Kwa hiyo ninaweza nikasema uhusiano wa neno na miujiza upo kwa sababu neno mwenyewe alizungumza hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba mtafanya miujiza hii zaidi niliyoifanya mimi. Kwamba mimi nilifufua wafu, basi na nyinyi mtafufua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilimponya mtu mguu, nyinyi mtamponya mtu miguu yote miwili. Na tunaona kweli ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inatimia kile alichosema neno ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu, kinatimia. Na hata sasa kinatimia.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweke kipolo hapo maana muda si rafiki. Tumetumia dakika 18 na tumebakiwa na kama sekunde kadhaa hivi. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili aombe kwa ajili ya kuahirisha kipindi hichi, kwa sababu kuna vipindi vingine baada ya kipindi hichi. Karibu mtumishi.
Amen, tuombe. Asante Mungu kwa sababu ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka sasa tunahitimisha kipindi hichi. Ninakusihi ukaendelee kuwa pamoja nao hata wa vipindi vingine. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninafunga kipindi hichi, na nguvu zako na uweza wako ukawe pamoja nasi hata katika vipindi vingine. Katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni RDK 14 Na kipindi hewani ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu ambao unarushwa kila siku ya Jumatatu, na usiikose, maana Jumatatu ijayo tutakuja, tutaanzia pale tulipoishia. Na kama jirani yako alikuwa ajui na amechelewa kipindi hichi, muandae Jumatatu ijayo ili apate kile ambacho Mungu amemwandalia. Mimi sina la ziada, ni waage tu niseme kwa elini.
Amen.